Wapendwa familia ya Mungu katika parokia ya Matosa, tumsifu Yesu Kristo. Tulipolitabaruku kanisa hili, niliwaandikia hati rasmi ya kutabaruku, na katika hati ile niliweka mambo kadhaa bayana. Mwisho kabisa mwa hati niliandika hivi: katika parokia, sherehe ya kutabarukiwa kwa kanisa hili itaadhimishwa kama sherehe kila mwaka. Alafu nikakumbusha sherehe nyingine ya kiparokia mtakayoizingatia ni ile ya somo wa parokia. Niwakumbushe tena, kama parokia mtaadhimisha kwa shangwe sikukuu ya Mtakatifu Monika tarehe 27 Agosti na sherehe ya kutabarukiwa kwa kanisa. Napenda kuwapongeza kwa kuwa leo mmejipanga kukumbuka na kuadhimisha tukio kuu la kutabarukiwa kwa kanisa hili. Katika mahubiri siku ile niliwafafanulia maana ya kutabaruku. Kutabaruku ni tendo la kuweka wakfu, ni tendo la kutenga, ni tendo la kutakatifuza, ni tendo la kuweka maalum kwa yale yanayomhusu Mungu na taifa lake. Kwa hiyo kanisa lililotabarukiwa ni mahali patakatifu, mahali ambapo mnaadhimisha neno la Mungu, mahali ambapo mnaadhimisha sakramenti za kanisa, mahali ambapo mnapokea neema na baraka kwa njia ya maadhimisho ya liturujia takatifu na maadhimisho mengine yanayohusu imani yetu. Niliwakumbusha pia kuwa baada ya kuwekwa wakfu, kanisa hili halitatumika tena kwa mambo holela, kwa mambo ya hovyo. Kwa hiyo sio tena mahali ambapo mnaweza mkajikusanya mkasema tupige disco. Sio mahali ambapo mnaweza mkajikusanya mkasema tupige mdahalo. Hapa mtamwabudu Mungu, mtasikiliza neno lake na mtaadhimisha matakatifu ya Mungu. Narudia tena kuwapongeza kwa kuwa na kanisa zuri, na nawashukuru wote walioshiriki katika kulijenga kanisa hili zuri la Mtakatifu Monika Matosa. Lakini nirudie tena kuwakumbusha, niliwaambia uzuri wa kanisa hili unapaswa kuwa ni kielelezo cha uzuri wa roho zenu.
Ninyi mlio na kanisa zuri, msiwe watu mliojaa masizi, msiwe vichaka vya dhambi, msiwe watu ambao mpo katika masuala yanayohusu imani yenu. Ni wito wenu, ni heshima yenu na ni jukumu lenu kujitunza, kujipalilia na kujiimarisha kama watoto wa Mungu, mkikumbuka daima kwamba Mkristu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mkristu ni mtoto wa Mungu. Mkristu ni ndugu yake Kristo. Kumbuka heshima yako, kumbuka wito wako, na zingatia ushuhuda unaokupasa. Tunapoadhimisha kumbukumbu ya kutabarukiwa kwa kanisa hili, polepole tunaelekea kwenye kuhitimisha mwaka wa kanisa. Na tunapoelekea kuhitimisha mwaka wa kanisa, neno la Mungu ambalo tunamegewa linatukumbusha juu ya mambo ya mwisho. Mambo ya mwisho. Linatukumbusha juu ya yale ambayo ni hatima yetu. Ni muhimu tukayakumbuka hayo ya mwisho kusudi tukajipanga vizuri kuyachuchumilia kama watu makini. Katika somo la kwanza tumesikia kutoka kitabu cha Ufunuo, wimbo wa washindi. Wimbo wa washindi. Ni makuu na mazuri, e Bwana Mungu Mwenyezi. Njia zako ni za haki na za kweli. Ni nani asiyekusifu? Ni nani asiyelitukuza jina lako? Ni wito wetu wa Kristo kumsifu Mungu, kuliungama jina lake, kuutukuza ukuu wake. Pamoja na hivyo, ni wajibu wetu kuushuhudia utukufu, ukuu na heshima ya Mungu mbele ya walimwengu. Walimwengu wote wapate kujua kwamba tunamwamini Mungu, tunamwabudu Mungu, tunamtukuza Mungu, tunamtumikia Mungu na tunamwishia Mungu. Ndugu zangu, msione aibu kuziishi sifa za Mungu, kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu na kumtolea heshima, kwa kuwa huo ni wito wetu na hiyo ni hadhi yetu. Katika katekisimu zamani tulijifunza hivi: nani alikuumba? Najibu ni Mungu ndiye ameniumba. Kwa nini Mungu ametuumba? Mungu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho twende kukaa kwake mbinguni. Ili tufike juu mbinguni na kushirikishwa utukufu wa Mungu, ni lazima tuishi kiadilifu, tumuungame Mungu na tuziimbe sifa zake.
Tunapokuwa hapa duniani. Katika somo la Injili tumetahadharishwa, tumeitwa tujiweke tayari, tujipange. Na Yesu anawakumbusha wafuasi wake kwamba zitakuwepo siku ngumu, vitakuwepo vipindi vigumu, vipindi vya majaribu, vipindi vya mateso na pengine hata vipindi vya usaliti. Ni lazima tujiweke sawa kusudi iwe kiangazi au masika, tuwe watu ambao tuko na Mungu wetu, tunamuungama Mungu wetu, tunamtukuza Mungu wetu na tunamtangaza Kristo ambaye yeye mwenyewe ametukomboa kwa njia ngumu, kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Na kama Yesu ameufikia utukufu kwa njia ya msalaba, nasi tujue kwamba yatupasa kuzifuata nyayo zake. Ndugu zangu wana Matosa, kwa mara nyingine tena, heri ya sikukuu, hongereni na kila la heri na baraka.